Wakati wote rais wetu Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan alipokuwa anarejea akiwa majukwaani, ametumia sana wizara hii kueleza matamanio yake huku akiwa yaoni, na sasa juzi amemteua Mheshimiwa Ulega Abdullah ndio amepewa jukumu hili. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais anatamani kuona mabadiliko kwenye sekta hii pamoja na mipango na usimamizi wa dhati ili tupate manufaa ya mifugo, si tu Msomera bali ni nchi nzima. Kwa hili lichukuliwe kama jambo muhimu. Eneo hili la Msomera ndani ya serikali tumesema ndio itakuwa eneo la mfano kwa ufugaji wa kitaalamu na wa kibiashara. Hatuwezi kuliacha hivi hivi, lazima tuwekee mazingira ya eneo hili kutambulika na kuonekana pia hata kwenye mifumo yetu. Lakini pia kila anayeratibu lazima ajue kwamba eneo hili linaratibiwa maalum kwa ni eneo la kimkakati kwenye ufugaji nchini. Nataka tulitumie wafugaji kutoka Mbeya kuja kujifunza, kutoka Lindi huko waje kujifunza. Kwa hiyo Wizara ya Mifugo pamoja na TAMISEMI, kaeni muone namna ambavyo mnaweza kuibana eneo hili mkaliratibu ili litoe manufaa zaidi kwa wafugaji wenyewe, moja, serikali ya eneo Handeni, Kilindi, lakini na serikali kwa ujumla. Tukifanya hilo tutakuwa tunaringia kuwa na eneo ambalo kweli msisitizo wa ufugaji wa mifugo kitaalamu unazingatiwa. Baada ya kusema haya, sasa Msomera na programu zake, mbali ya kuwa Wizara ya Maliasili inaendelea kuratibu, lakini tunaikabidhi rasmi kwa serikali ya wilaya Handeni chini ya mkuu wa wilaya na halmashauri zote, serikali ya wilaya ya Kilindi chini ya halmashauri ya Kilindi na vitengo vyote vifanye kazi kwenye maeneo haya.
Ni ukweli kwamba ni kituo kizuri sana cha lita zisizopungua 5,000. Mkakati wetu kama wizara, hivi sasa iko kambi ya uboreshaji wa mifugo kwa kutumia njia ya chupa maarufu uhimilishaji, kwa maana ya artificial insemination. Lakini kwa maelekezo na dira ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa kuwa Msomera linakwenda kuwa ni eneo la mfano, tutaleta hapa Handeni, Msomera na kule Kilindi madume kwa ajili ya njia ile ya asili pia ya kuboresha mifugo yetu.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba nikuthibitishie lile eneo ambalo limebaki la utekelezaji wa agizo hili ambalo tunaendelea nalo tutalikamilisha kwa wakati, na tumekubaliana kwamba pamoja na kwamba eneo hili linasimamiwa na watu wa Ngorongoro, lakini wizara itachukua majukumu ya moja kwa moja kuhakikisha kwamba inasimamia eneo hili. Lakini tumekubaliana pia kwamba si wizara peke yake, taasisi zote ambazo ziko chini ya wizara hii, TAWA, TANAPA na wengine wote, tunahakikisha kwamba eneo hili tumelisimamia kwa wakati na tutalitekeleza kwa wakati kama ambavyo ninyi viongozi wetu wa serikali hii mnakusudia. Maana yake ni kwamba utekelezaji wake katika awamu ya pili itategemea na wenzetu katika taasisi nyingine watakapomaliza eneo lao. Eneo letu sisi la Wizara ya Maliasili na Utalii tutatekeleza kwa wakati, na naomba nichukue fursa hii kusema, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwamba hatuna kero ambayo itatushinda.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, eneo la Msomera kwa maana ya kijiji cha Msomera tuna wananchi takriban 11,000. Tuna mifugo takriban 15,310. Mahitaji ya maji kwa wananchi wa Msomera ni lita 290,000. Mahitaji ya maji kwa ajili ya mifugo yao ni lita 300,000. Kwa hiyo mahitaji ya maji pamoja ya wananchi pamoja na mifugo yao ni lita 590,000. Kwa hiyo sisi kwa maelekezo ambayo umetupa pale tulivyokuja Msomera, tulifanya kazi kubwa kwa kushirikiana na Mheshimiwa mwenyekiti wa kijiji na viongozi wa pale kutafuta vyanzo vya maji. Vyanzo vya maji kwa maana ya visima tulivyokuwa navyo vina uwezo wa kuzalisha maji lita 775,000. Kwa hiyo tuna maji tosherevu. Changamoto iliyokuwepo namna ya kuvisambaza. Tuna maji kwa maana ya vituo ambavyo tumejenga zaidi ya 26. Tunajua sasa hivi watu wameongezeka na tumepata taarifa kwamba tarehe 17 Tutakuwa na kushuhudia signing kwa ajili ya kuongeza vituo vingine na kuongeza mtandao kilomita 35. Maelekezo ambayo nayatoa, tunajua mkandarasi mnataka kumpatia ule mradi ajenge kwa miezi 6. Mheshimiwa Waziri Mkuu, Wizara yetu ya Maji imepitia mageuzi makubwa juu ya utendaji na utekelezaji wa miradi ya maji. Mradi ule ambao mnataka kujenga kwa miezi 6, Mheshimiwa Waziri Mkuu, maelekezo ambayo nayatoa mbele yako na ndio maelekezo ambayo ya utendaji katika wizara yetu ya maji katika kuharakisha watu waweze kupata maji. Mradi ule badala ya kujenga kwa miezi 6 tutaujenga kwa siku 45 na tutajenga kwa kupitia wataalamu wetu wenyewe. Na tumekuja na katibu mkuu hapa namuelekeza alete milioni 500. Mheshimiwa DC, kazi unaiweza, umefanya kazi nzuri Morogoro, kazi hii wataifanya kwa muda mfupi kabisa.